Uko na tabia ya kutomridhisha bibi yako, demu yako pale kwa bed, ya kumwacha pending, ya kumwacha mwezi mzima, miezi 2, wiki moja bila ya kumpiga kuni. Na ukimpiga kuni unapiga kuni ya sekunde 2, ushamaliza. Haya ndio madhara ama haya ndio matokeo ya kutompiga kuni bibi yako, demu yako hadi akafika kileleni. Na usitazame hii video na haujafinya like, kusubscribe, kufinya hiyo notification bell, it's absolutely free. Ninatumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Number 1, usipomdinya dem vizuri, usipompiga kuni dem yako, ama ukimlenga kumpiga kuni ama uingize na sekunde 5 ushamwaga, huwa hawakui na usingizi mzuri, wanakosa kulala vizuri. Number 2, wanaanza kuzeeka mapema. Could you check the difference ya yule mwanamke ambaye anaishi peke yake bila makeup? I'm talking to or I'm talking about the women who don't do makeups na wanaishi peke yao, single life. Na uangalie yule mwanamke ambaye hafanyi makeups na anaishi na bwana yake, na anaweza kuwa anaishi na bwana yake lakini hapigwi kuni vizuri ama hapigwi kuni. Ninazungumzia kwa wale ambao wako sexually active na yule mwenye hayuko sexually active. Waangalie hao watu wawili, utaona kuna yule ambaye ako sexually active, yani ako in a marriage life, very happy, her skin is glowing, she looks much younger. Na wewe ambaye unashinda ukiimba single forever, una enjoy life, unazeeka, wrinkles ya kuingia mapema because kuna yale mambo ama kuna zile rejects ambazo unafaa ukuwe unatoa kwa mwili, kuna zile chemi chemi ama ni chembe chembe ambazo ziko ndani ya mwili wako zinafaa zikuwe zinatoka, lakini wewe umeamua kuziweka, umezifanya wewe kukua storage. Number 3, losing her beauty because of not reaching orgasm. Sorry, mwanamke asipofika kileleni, mwanamke anaweza pigana kuni, lakini asipofika kileleni. Na hii message inaendea wale wanadada ama wanaume ambao wao hufikiria kuwa ni wanaume peke yao wanafaa wamwage, alafu kuna wanawake wanafikiria hawafai wamwage ama kumwaga ni kwa wanaume peke yao. Hii message ni yako. Lazima mwanamke afike kileleni. Asipofika kileleni, ule urembo ambao uliuona akiwa ako young ama ako single, ukamtongoza ukamleta kwa nyumba, huo urembo unaanza kupotea. Na wewe mwanamke unashindwa, kwa nini unazeeka? Kwa nini urembo unakupotea? Na you are just doing everything possible. You are doing everything that you are supposed to be doing. You are not having good sex. You are not reaching to your climaxing. You are not reaching to your orgasm. Start doing that today and you'll see a very big change in your skin and on your beauty. You don't have to be worked up on makeups. Unajua unaweza zoea makeup alafu ikuharibu. Siku ile unatoa makeup, ukioga, ukiosha uso, maybe umepata boyfriend, unaosha uso, anaamka asubuhi, anaona ni kama ameona jini. Number 4, starts having internal diseases.
Anaanza kukuwa na magonjwa za kindani ndani. Haya magonjwa ya kindani ndani ni kama gani? Kuumwa kwa viungo, kuumwa kwa mgongo. Wewe unashinda tu ukienda hospitali siku zote, unaumwa na mgongo, unaumwa na joints, kuumwa kwa kichwa. Ukikuwa na kuchapana kuni vizuri, hayo magonjwa yanaisha, lakini wewe utashinda ukienda hospitali because you don't want to be sexually active. You are abstaining or you hate men. Number five, decrease of self-esteem and loss of memory. Ushaiona mwanamke anakaa amezubaa tu, hayuko? Ushaiona mwanamke hana ile morali ya kufanya kitu fulani, ameboeka, ameketi, ameboeka? It's because of lack of good sex, lack of orgasm, lack of reaching climaxing. Number six, sex makes oxygen circulate in your body and in your brains, increases memory. Ina kuincrease kwa kufikiria, kwa kufanya mambo, kwa kushughulikia haraka haraka vitu ndio uweze kukuwa mcreative. Mwanamke ambaye hajafika kileleni, mwanamke ambaye hajatombwa poa, huwa anakuwa na shida ya kufikiria. Wanafikiria ndio, lakini unapata anasahau vitu. And the last one, bibi yako ataanza kudinywa, demu yako atadinywa, yani she will start cheating on you. The reason being, she wants to enjoy, she wants to feel that sweetness, she wants to feel good, and you are nowhere to be seen, you are nowhere to be found, or you are not doing what is necessary. And what is the necessary thing? You are not making her reach climax, you are not making her orgasm. If you don't do that, somebody else will do it for you, and she will, that's where I said she will start cheating. Umemzoesha, amezoea, amejua utamu wa kudinyana, amejua utamu wa kupigwa kuni. Sasa imefika mahali penye you are not available, you are nowhere to be seen, you are busy. And she will start getting busy too. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. See you in my next video.